Kila mwezi kwa sababu ya rasharasha ya mvua. But as you undergo changes in your body, you begin to have your monthly member of parliament. Sawa sawa. As a girl, you need to know what to do as your body changes. Sawa sawa. Na in case itafanyika kwa darasa, hakuna mtu kucheka mwingine. Understand it is a physical change. Sawa sawa. Na ikifanyika hivyo ni kutafuta sweta unamfunika kwa kiuno, mnapeleka ofisi. Sawa sawa. From there atapatana na mwalimu who is a female to do guiding and counseling. Sawa sawa. So these are physical changes that you will undergo. Hallelujah.
Amen.
Now, boys, when you are waking up in the morning, you find that there is some water near your bed. There is some. Hallelujah. Kijana, hello? It means you are undergoing physical. Kwa biology wanaita hii kitu hivi. Hii kitu yenye nimeongelea, unapata mlilala usiku alafu mvua ikanyesha kwa boma ikakuwa na pool of water. Pool of. Kwa hivyo kama kijana alilala usiku, akiamka asubuhi anapata some pool of. Sawa sawa. Inaitwa what nini? Sawa sawa. Yes. Na akiamka asubuhi anapata bendera ya Kenya inafanya nini? Inapepea. Sawa sawa. It is normal physical changes. Sawa sawa. So once you begin to see these normal physical changes, know that you are growing. Know that you are Sawa sawa.
Growing. Yes.
Aya. The next part is emotional growth. Emotional
Growth.
Now, here, as you grow physically, you will realize that your emotions are changing. Your emotions are So, sometimes you may be, sometimes you may be, sometimes you may be,
changing. Happy.
Sometimes you may be,
Unhappy.
Okay? Sawa sawa. Sometimes you may be
Discouraged.
Sawa sawa. You don't know why, but umeamka asubuhi, you don't feel like you want to take tea. Ndio. You don't feel like you want to talk to any. So, as your body grows, you undergo physical changes. You undergo emotional. So if you are a boy, if you are undergoing emotional change, utapata kuna wakati mtu amekukanyaga bahati mbaya, lakini amepata nini? Ndio? Your emotions begin to